Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA limemtunuku Mwalimu Debora Nyanja Kamusi Kuu ya Kiswahili toleo la tatu. Kamusi hiyo imetolewa ikiwa ni mwendelezo wa kutambua jitihada za walimu wa somo la Kiswahili nchini katika kuwaandaa wataalamu wa lugha hii ambayo tangu Novemba 23, 2021 lilitangazwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni kuwa itaadhimishwa kila mwaka tarehe 7 mwezi wa saba. Akikabidhi kamusi hiyo, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa Bi Consolata Mushi amesema kuwa
Na tunakuahidi kwamba tutakuwa pamoja na wewe kukupatia kazi nyingine zaidi na nyenzo nyingine zaidi kufanikisha azma yako ya ufundishaji wa somo la Kiswahili. Karibu sana BAKITA.
Akitoa shukurani baada ya kupokea nakala ya kamusi, Mwalimu Debora amesema kuwa.
Kipekee napenda kushukuru Baraza la Kiswahili la Taifa kwa kutambua juhudi zangu za ufundishaji na ujifunzaji kwa kutumia somo katika somo la Kiswahili. Lakini pia wametambua ni jinsi gani natumia melodi za wasanii mbalimbali katika kutekeleza nukuu za masomo darasani. Nawashukuru sana, lakini pia nawaomba wale wasanii ambao wanawiwa kutaka kujua ni namna gani naweza kuzibadilisha nukuu za somo kuingia kwenye melodi zao, nawakaribisha kama ambavyo Baraza la Kiswahili la Taifa limetambua mchango huo na kuweza kunitembelea, na kwa mara nyingine tena wamenipatia nyenzo kubwa ambayo ni kamusi ili niendelee kufundisha watoto na waweze kunielewa zaidi katika hili somo husika la Kiswahili.